Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo bwana, wimbo ambao nilikuwa hapa nausikiliza alafu nikasema ila huu wimbo bwana ulipaswa au ulifanyaje? Yani tunasema kwamba ulistahili kuchukua ile tuzo ya kolabo bora. Unaona bwana, na of course aliweza kuchukua Superwoman wa kwake Phina na Otile Brown.
What you want, baby. I want you to be the one that
Wimbo fulani hivi amazing sana.
save me like a superman. 'Cause I'm a superwoman.
Wimbo unaitwa Superwoman. Noma kweli kweli. Ni Phina na Otile Brown. Haya bwana, story ambayo mimi leo bwana nataka nianze nayo ni kuhusiana na hii Diamond Platnumz akidai kwamba utaniwezea wapi bwana. Nyie mnaotaka kunisema kwa maneno machafu mtaniwezea wapi? Wewe ambaye unataka mimi sijui nifanye fanya nini utaniwezea wapi? Kwa sababu malaya nimeanza kitambo sana. Jamani, kama hutapata connection kwa nini nimeanza na huu wimbo ni kwamba nimeupenda tu, nimeamua wacha jamani, niseme hiki kitu kiukweli. Nimetokea kukipenda sana. Huu wimbo nimetokea kuupenda sana na nini. So kabla sijaanza historia yetu ya Diamond Platnumz, kuna video hapa bwana ambayo Team Zari the Boss Lady ameweza kuiposti ya Diamond Platnumz alipokuwa pale Madale. Kulikuwa na party hivi, shughuli moja ilikuwa inafanyika. So Diamond Platnumz bwana akapewa mic na akaanza kuimba kwa kutumia zile ngoma za asili zile za Kizaramo zile. Na kipindi anaimba bwana akawa anasema sasa kwamba utaniwezea wapi mimi ni malaya kitambo. Utaniwezea wapi mimi ni malaya kitambo sana. Sasa watu wakawa wanasema jamani, huu wimbo gani huu Diamond Platnumz aliamua kuuimba? Unaona bwana.
Utaniweza wapi? Nimeanza zamani mie. Kwanza nasema nataka dodo.
Jamani, kabla ya yote nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tuje tuone hapa watu wanasema nini kwenye comment section.
Nasema utaniweza wapi umalaya? Nimeanza zamani Ricardo. Mzee wangu utaniweza wapi? Nimeanza zamani mie. Kwanza nasema nataka dodo, nataka katika jama nakojoa, legeza nishuka, nataka dodo. Nasema utaniweza wapi umalaya? Nimeanza zamani Ricardo. Mzee wangu utaniweza wapi? Nimeanza zamani mie. Kwanza nasema nataka dodo, nataka katika jama nakojoa, legeza nishuka, nataka dodo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamsikia hapo Diamond Platnumz anasema utaniwezea wapi mimi umalaya nimeanza kitambo sana. Utaniwezea wapi wewe mimi umalaya nimeanza kitambo sana. So huyu hapa akasema kwamba CEO and the father and a father of three children. Kwamba bwana huyu ni CEO wa Wasafi Media, CEO wa Wasafi Record Label, WCB wa WCB Record Label, lakini anaimba vitu kama hivyo. So anasema na kiachilia mbali na CEO bado ni baba wa watoto watatu. Manake Dylan Yago anamtoa hawa timu Zari Boss Lady wanaamini watoto wa Diamond Platnumz ni Tiffah Nillan pamoja na yule wa Kenya ambaye ni NJ. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hivi real kabisa. Anasema so yuko proud kusema kwamba ameanza kulala na wanawake tofauti tofauti long time ago. Anasema huyo kiumbe atakuja kufia ndani ya eti ndani ya uchi wa mwanamke. Huyu akaja akaweka emoji ya kucheka sana kwa sababu kwamba haki Diamond Platnumz kwenye huo umalaya tayari kashahitimu chuo kikuu, yani yuko na PhD.
Ndio maana mwenyewe yuko proud kabisa kusema kwamba utaniwezea wapi mie, umalaya nimeanza kitambo sana. So huyu hapa anasema kwamba haki Diamond Platnumz kwenye umalaya tayari kashahitimu chuo kikuu, yani yuko na PhD. Yakaja akasema please translate for me what Domo is saying. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ameshalala na wanawake wengi sana long time ago. Anasema kwamba so utamwezea wapi wewe? Akaja akasema dada tunajaribu imagine kwamba dada tunajaribu imagine jamani, eti uume wake uko vipi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema oh my dear, I know Diamond Platnumz for a very long time now. Anasema have been his fans seen his first album dear. Okay. So huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akasema kwamba hivi anasema nini huyo? Huyu akaja akasema njooni jamani mtusaidie kutranslate huu wimbo wa kimalaya malaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba nilichokielewa ni kwamba Papa anasema yeye ni malaya sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini ame mention Tiffah? Huyu akaja akasema kwamba haja mention Tiffah kwenye wimbo wake huu wote kwa sababu wimbo ni mchafu sana, hawezi ku mention mtoto wake. Kwa sababu kwamba anaimba hivyo mbele ya mzazi wake. Anaimba hivyo mbele ya mzazi wake. Akaja akasema ni Waswahili haswa na hapo ni Madare. Anasema kwamba haya bwana, kwamba mambo machafu ndo yaliyoko hapo. Kwa sababu kwamba du, wimbo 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 jamani, wimbo gani huo? Kaeka emoji ya kucheka sana. Huyo akaja akasema na mwenyewe anaona ni sifa sio? Akaja akasema yani. Akaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Mwingine pia akaja akasema habari ndo hiyo. Kwa sababu kwamba da, ila huyu jamaa. Akaja akasema papa, kwa sababu kwamba mmoja kareftishwa, okay. Akaja akasema huyu naye kafyonza. Akaja akasema du, ila huyu jamaa anajisifia kabisa kwamba yeye bwana ni Malaysia. Eti badala ya malaya eti anaandika eti yeye bwana amejisifia kwamba yeye ni Malaysia. Haya. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.